Mungu ana mpango. Anajua wapi unatoka, wapi uko na wapi unaelekea. Aliyekuumba anakupenda, aliyekuumba anakujali, aliyekuumba hatakuacha, aliyekuumba atakusumbukia, aliyekuumba ana mpango kwa maisha yako. Na Mungu anakuambia anajua mpango alionao kwako, ni kwa sababu anataka utulie, anataka umtegemee, anataka ujue huo mpango, anataka uamini ya kwamba mpango huo utatendeka. Bwana anasema ninajua mawazo ninayowaza juu yako. Yakumbushe kwamba pia Mungu ni mchungaji mwema ambaye hawezi kukuacha, kukupungukia. Wewe ni wake. Alikuumba, wewe ni wake, uko katika mpango wake, utapokea kutoka kwake, na wewe tulia ukijua ahadi zake. Ukijua ahadi zake zitakusaidia kutulia. Bwana ana mpango. Ana mpango wa kukuinua, wa kukubariki, wa kukufanikisha. Ana mpango, atakupigania. Mungu ana mpango. Wewe hungekuwa na woga. Kwa nini una woga wakati muumba wako amekuambia ana mpango kwa maisha yako? Kwa nini una shaka wakati Mungu amekwambia najua mawazo ninayowaza juu yako? Kwa nini unajiuliza maswali wakati Mungu amekwambia tulia, nina mpango? Kwa nini unaona kushindwa wakati Mungu anasema ninajua mpango nilio nao kwako? Ningekukumbusha kwamba jifunze kutulia, kujua kwamba Mungu ana mpango. Ana mpango. Mahali umefika ni nguvu ya Mungu. Pahali unaelekea itachukua mkono wa Mungu. Kama ametenda, atatenda. Ana mpango. Kwa nini umekuwa na shaka wakati Mungu amekwambia ninajua mawazo nayowaza juu yako? Ungejua kwamba huyu Mungu ana mpango. Huyu Mungu anajua yale unayoyapitia. Tazama mbingu kidogo tu na jitazame. Huyu aliyekuumba hawezi kushindwa kutatua yanayokutatiza. Na ningekuambia kuna jibu. Kuna jibu mahali Mungu yuko. Kuna jibu kwa sababu anaweza. Kuna jibu kwa sababu yeye hashindwi. Kuna jibu kwa sababu yeye ana vyote kwa wingi. Yale yanayokusumbua yeye anayajua. Na kwa sababu ni Baba mwenye upendo na mwenye kukujali, atayatatua. Usilie tena, panguza machozi. Mungu ana mpango. Usisumbuke tena, Mungu ana mpango. Usijiulize itakuwaje. Usiwe na mashaka tena, Mungu ana mpango. Na aliye na mpango anakupenda. Atatekeleza mpango huu kwako. Wewe ni wake na wewe utabarikiwa kutoka kwake. Mungu ana mpango. Simama, tulia na tenda kwa ujasiri, ukijua Mungu ana mpango. Mungu anakujali. Mungu ni mwema. Ni mchungaji mwema. Mchungaji ambaye anakusumbukia, anakusikiliza, anakuongoza, anakuwezesha, anayajua yale anayopanga juu yako. Tulia, Mungu ana mpango. Utayaona. Utaziona baraka za Mungu. Utashuhudia ushindi wa Mungu. Utasherekea. Hutalia tena. Usilie tena na usiogope. Mungu ana mpango. Wewe ni wa maana, unapendwa, unajulikana, na anayekujua hatakuacha. Hawezi kukusahau kwa sababu wewe ni wa maana kwa macho yake. Asante sana mtu wa maana. Tafadhali subscribe Jiabone, subscribe Jiabone, na pia pata vitabu vyangu kwenye Amazon. Tashukuru, vitabu hivi vitakubariki, vitakufariji. Na vitabu hivi kumbuka, wakati unaponunua unatusaidia. Pia shiriki nami katika huduma. Nitashukuru sana sana kwa mchango wako, utatusaidia. Mungu ana mpango kwa maisha yako. Utabarikiwa, utapata, utafaulu. Huna sababu ya kuwa na woga, lakini muamini Mungu.